Tunapoongelea swala la akili, akili ni uwezo ambao upo ndani ya mwanadamu, uwezo ule wa kufikiri, kuelewa, kujifunza, kuchambua mambo, kufanya maamuzi na kutatua matatizo katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo ninaweza nikasema tu kwamba hapa nilichokitumia sio kingine bali ni akili yangu tu. Nimecheza na akili na kuangalia mazingira yanayotuzunguka katika dunia ya sasa. Kwa sababu pia ukiangalia kuna mtu tajiri zaidi nchini China, Jack Ma, aliwahi kuzungumza kwamba vitu ambavyo tunafundisha watoto wetu katika dunia ya leo sio vitu vigeni, ni vitu ambavyo vilikuwepo hata miaka 200 iliyopita huko nyuma. Lakini kitu gani ambacho kinatofautisha hivi vitu na vile vitu ambavyo vilifanyika zamani? Ni just the matter, ni kiasi tu cha innovation au kufanya ugunduzi wa kitu fulani. Hivi vitu tunaendelea kuvi apply vipi kwenye mazingira yetu? Yaani unawezaje kutumia ile elimu yako ukaingiza katika mazingira ambayo yanakuzunguka, ukaweza kutengeneza kitu ambacho kitaleta uzalishaji katika jamii yako. Ndo swala zima la elimu au swala la maarifa. Kwa hiyo sio kitu kigeni.
Na kwa namna gani sasa unaweza katupa darasa la kina kuhusiana na afya ya akili? Ukiambiwa u define afya ya akili kitaalamu tunaizungumziaje?
Katika swala la afya ya akili mimi siwezi kusema tu kwamba naweza kudefine, lakini hatupaswi kudefine tu, lakini tunapaswa kuwa na uelewa kuhusiana na swala la afya ya akili, kwa sababu kila kitu kinahitaji uelewa. Na sasa hivi tunapoongelea swala sana la afya ya akili, nadhani mmelisikia mara nyingi, na nafikiri ni kitu ambacho kwa watu wengine wanaweza wakasema kwamba ni kitu kipya, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba afya ya akili sio kitu kipya. Na nikasema kwamba binadamu ana akili, kila mtu anazaliwa na akili, lakini sasa tunapozaliwa na akili, hizi akili zinahitaji kuendelezwa na kutengenezwa. Akili ya binadamu inatengenezwa, lakini pia akili ya binadamu inaendelezwa. Pia hapa tunaweza tukasema kwamba kuna binadamu ambao wanazaliwa wakiwa na akili. Yeah. Binadamu wanazaliwa wakiwa na akili, lakini ile akili ili iendelee kukua na kustawi. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwamba ule uwezo wa ndani wa kila binadamu wa kuweza kuelewa, kufikiri, kuchambua mambo, kutafakari, kufanya maamuzi, kutatua matatizo, ndo tunasema kwamba ni akili. Hata mtoto mdogo anapozaliwa ana akili, lakini hii akili inahitaji kuendelezwa na kukuzwa. Kama ambavyo tunastawisha afya zetu za mwili, ndivyo ambavyo hata afya ya akili na afya ya kiroho tunatakiwa tuistawishe. Kwa hiyo tumekuwa tukijikita sana katika kustawisha afya zetu za miili, kwamba kwa namna ya kwamba tumekuwa tukijikita kama katika kula vizuri, kufanya mazoezi, kufanya vitu vingine, kwa mfano kuoga, kuvaa vizuri. Hivi vitu vyote tukiwa tunalenga kwamba sisi tunastawisha afya zetu za mwili. Lakini pia tumekuwa tukilisha roho zetu kwa namna ambazo tumekuwa kwenye masuala ya dini. Kwa wale Waislamu tumeona kwamba watu wanaenda misikitini, kwa Wakristo watu wanaenda makanisani. Hii yote ni kutafuta maarifa ambayo yana uwezo wa kulisha roho. Lakini tulisahau eneo muhimu kabisa ambalo ni akili zetu, namna gani tunapaswa kuzilisha ili nazo ziweze kustawi. Kwa hiyo ndo maana tunaweza tukaona kwamba kuna vitu ambavyo vya kawaida kabisa vinaitwa milango ya fahamu. Huwezi kufahamu bila kuwa na mlango. Mlango ni kitu ambacho yani mlango ni sehemu ambayo kitu kinaweza kikaingilia au kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa na akili, ile akili ili aiendeleze anahitaji ufahamu. Huwezi ukafahamu na katika kufahamu tunahitaji tuwe na taarifa. Huwezi kufahamu bila kuwa na taarifa. Kwa mfano sasa hivi tunapoongelea sana swala la afya ya akili, ni sio kwamba ni kwa sababu ni kitu kikubwa sana, lakini ni kwa sababu taarifa kwa sasa ni nyingi sana kuhusu hicho kitu. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo inawezekana, kwa maelezo yako, inawezekana hili jambo lilikuwepo kwa muda mrefu sana na spidi kubwa, lakini pengine taarifa zilikuwa hazitolewi, ama kama zilikuwa zinatolewa watu walikuwa wanazipuuza, na ndio maana sasa hivi tunaona kama kuna mjadala mpana kuhusiana na jambo hili.
Sio kwamba lilikuwepo kwa tangu muda mrefu. Ndio maana nimesema ni swala la kawaida ambalo kila binadamu anazaliwa nalo. Kwa hiyo ni afya kama afya nyingine.
Nyingine.
Afya ni hali ya ustawi. Kwa hiyo sasa tunaposema afya ya akili sio kitu kigeni, na ni kitu ambacho kipo, kilikuwepo na kitaendelea kuwepo. Kitu ambacho hakikuwa kinavuma ni taarifa kuhusu hii afya ya akili. Ndio maana nasema kwa muda mrefu ili swala la afya ya akili lilikuwa kama limepuuzwa na likichukuliwa kwamba wale watu ambao, yani mtu akiongelea swala la afya ya akili tukawa tunalenga kwamba kuna watu wa kawaida na wale ambao tunasema kwamba tulikuwa tunawatem kama vichaa, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo hapo hizo siku za nyuma kabla taarifa hazijakuwepo nyingi, watu walikuwa wanachukulia hivyo kwamba mimi ukiwa kidogo na utofauti na akili za kawaida, tulikuwa tunasema tutakupeleka Mirembe, hospitali ya vichaa. Kwa hiyo sasa watu wengi walikuwa wanaogopa kunyanyapaliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaweza unaona kwamba hili swala lilikuwa alizungumziwi sana, lakini pia uelewa wa watu kuhusiana na haya mambo ulikuwa mdogo. Lakini swala la afya ya akili sio kitu kigeni, ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho ni sehemu muhimu sana ya ustawi wa mwanadamu yeyote yule katika maisha yake.
Kwa namna gani sasa mtu anaweza kajifahamu kwamba inawezekana hapa, ama viashiria vipi tunaweza kusema hivi kuna tatizo sasa la moja kwa moja kwenye afya ya akili, ingawa ni afya ya afya, lakini tukasema hivi sasa kunaonekana sasa kuna shida ambayo inapaswa pengine kutafutiwa majawabu.
Kitu chochote ambacho kinaonesha kwamba kuna shida ni matokeo. Na kama ambavyo nimesema kwamba binadamu ana milango ya fahamu. Tuna macho, tuna masikio, tuna pua, tuna ulimi, tuna ngozi. Hii yote ni milango ya fahamu. Milango ya fahamu ni ile milango ambayo inatumika kuingiza ufahamu katika ubongo wa mwanadamu. Unapogusa moto unapata nani, ubongo unapeleka taarifa kwamba kuna kitu kimeguswa kwenye mfumo wa fahamu, kuna kitu, kuna moto. Kwa hiyo ili mtu asogeze mkono lazima taarifa iende
Ikatafsiri
ikatafsiri kwamba hichi kitu kilichotokea natakiwa nisogeze huu mkono, hapa kuna moto. Kwa hiyo hata katika maswala ya kujenga fahamu zetu kwa kiasi kikubwa tunahusisha milango hii ya fahamu. Kwa mfano macho, kuna vitu vingi sana tumekuwa tukiviona duniani. Hivi vitu vinamjenga mtu kuanzia mtoto akiwa mdogo. Vile vitu anavyoviona vinavyomzunguka ndivyo vitu ambavyo vinajenga ufahamu wake. Kwa hiyo yule mtu tunasema kwamba anakuza akili. Kwa hiyo kuna kwenye duniani kuna vitu ambavyo ni positive na vitu ambavyo ni negative. Kwa hiyo kama tunavyozungumzia hivi vitu ambavyo ni vitu vizuri ambavyo tunajua vinamjenga mtu, hivi ni vitu ambavyo vinavyoingiza ufahamu kwenye akili ya mwanadamu. Lakini vile vitu vibaya ambavyo tunajua kabisa kwamba hichi mtu akikiona ni kibaya, hichi ndivyo vitu ambavyo vinavyoondoa ufahamu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana katika macho yetu vile vitu ambavyo tumewahi kuviona, tumekuwa tukiviona katika mazingira. Ndio maana tunaweza tukasema kwamba katika hata swala la afya ya akili mazingira yana mchango mkubwa sana wa kuongeza au kuharibu afya ya akili ya mtu. Kwa mfano, kwa maana ya mazingira ya kijamii, mazingira ya kitamaduni au mazingira ya kimwili. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa haya mazingira yana uwezo gani wa tunaweza kusema kwa Kiingereza ya kuaffect, yani kwa maana ya kusababisha afya ya akili iwe nzuri au iwe mbaya, au tuseme kumjenga au kumharibu mtu katika muktadha wa afya ya akili. Haya mazingira yanaweza, kwa sababu tunasema kwenye mazingira kuna vitu ambavyo vinaitwa uchafuzi wa mazingira. Katika dunia ya leo, dunia ambayo ni ya utandawazi, uchafuzi wa mazingira umekuwa mkubwa sana. Hasa kwa tukiangalia kwenye masuala ya sauti, kuna kelele kila mahali. Kwa hiyo hivi vitu vikiingia pia katika akili ya mwanadamu vinakuwa vinasababisha uchafuzi wa ile akili ya ule uwezo wa mwanadamu. Mwanadamu ili aweze kufikiri vizuri, akili yake inahitaji utulivu.
Na ili uwezo wake pia huu ambao tunasema ni afya ya akili iweze kuwa nzuri, inahitaji pia utulivu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikachangia katika kukuza hiyo afya ya akili. Hivi vitu ndo kama hivyo tumesema mazingira, mtu aweze kuwa na utulivu. Vitabu vya kidini vinasema kwamba kabla ya uumbaji, Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho kinaitwa utulivu. Ili mtu aweze kucreate, kuunda kitu, lazima awe na utulivu. Kwa hiyo ili afya ya akili, ili akili iweze kustawi katika huo uwezo wa kukabiliana na msongo wa kimaisha ambao tunasema ndo afya ya akili, lazima tufanyeje? Lazima mtu awe na utulivu. Lakini mazingira ya sasa hivi hayako conducive, yani hayaruhusu utulivu. Kuwa na utulivu inakuwa ni nadra sana mtu kuweza kupata utulivu wa kutosha kwa kiasi cha kwamba anaweza akawa anastawi katika afya ya akili yake. Lakini pia tukiongelea mazingira ya kitamaduni, kuna sehemu ambazo labda tamaduni zao zinakuwa zinaruhusu, zinakubaliana na mambo fulani fulani kwamba haya mambo ni sahihi. Yale mambo yanaweza yakawa yana madhara au yana faida kwenye swala la afya ya akili. Lakini pia katika swala la mazingira ya kijamii, tumewahi kuona jamii yetu sasa hivi tunakuta kuna changamoto nyingi sana kwenye jamii. Kuna masuala ya magonjwa, kuna vifo, kuna watu wanagombana hapa na pale, kuna vita. Juzi tumetoka kwenye vita ya Ukraine. Yes. Kwa hiyo vitu kama hivi, haya ni mazingira ya kijamii ambayo yana uwezo mkubwa wa kuathiri afya ya akili ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongelea sasa afya ya akili, akili inahitaji kula ili iwe na afya. Kama ambavyo Yes.
Akili inahitaji kula. Ukimaanisha nini?
Chakula cha akili ni maarifa.